Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Karibuni sana.
Asante.
Mko vizuri
Asante sana.
kabisa? Mbona kama mjachangamka na ndo Tanzania One? Mama, vipi?
Be, safi kabisa.
DJ Omi, hebu wekee mic vizuri kwa sababu hawasikiki vizuri hapo. Yes. Huyo anaitwa DJ Omi na kaamua kutuziba yeye mwenyewe hata asionekane. Katu na Consolata, unaweza kuvuta hii mic hii ili iwe sawia nawe. Yes. Bila shaka hapo utasikia. Aha. Yeah. Huyo ndo DJ Omi. Pamoja na kwamba DJ lakini anapiga picha hapa. Kwa hiyo tunafanya yetu. Haya, tuanze upya. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Mko salama?
Tuko salama, nashukuru Mungu.
Ndiyo.
Okay. Hongereni sana.
Asante.
Asante.
Hiyo ni hongereni kwa wote kwanza. Maana mama mzazi na mlezi pia, lakini Consolata vile vile hongera kwa kufanya vizuri. Wanasema inaweza ikawa palikuwa na mazingira mazuri ya maandalizi, usimamizi mzuri wa wazazi na walezi kunamsababisha mtu kufanya vizuri, lakini hii ya kuwa wa kwanza pana jitihada za upekee zaidi, maana wote wana mazingira mazuri pengine, na wapo hata wale wenye mazingira magumu wanafanya vizuri.
Sure.
Kwa hiyo hiyo wa kwanza, yani kunakuwa na jitihada zaidi, lakini na baraka zake Mungu hapa. Hebu niambie kwanza, leo mliamka vipi tofauti na jana? Leo mliamka vipi hapo nyumbani?
Asante. Tumeamka vizuri, tumeamka na furaha, tukaenda kanisani, tukapata kifungua kinywa, tukasema tuwahi TBC.
Okay.
Yeah,
Simu zilikuwa nyingi sana jana.
nyingi sana.
Wakati matokeo yanatangazwa, Consolata ulikuwa wapi? Ulipataje hizo taarifa?
Nilikuwa nakula. Mama alikuwa anaangalia matokeo kwenye simu. Akaanza kuangalia matokeo kuanzia darasa la 4 hivyo. Alipofika kwenye matokeo ya kidato cha 4, ni kwa sababu nilikuwa naogopa, nikaacha kula nikaondoka. Nikaenda chumbani mara moja kujifungia. Sasa nipo huko chumbani nikasikia yani wanashangilia, yani wanapiga piga kelele Konso. Kwa nikaamua kutoka. Nilipotoka yani wakanikumbatia, wakaniambia kwamba nimekuwa wa kwanza kitaifa. Nilijisikia furaha, yani nilifurahi sana.
Siku mbili tatu wakati tunasikia tetesi matokeo yatatoka hivi karibuni, hali ilikuwaje?
Nilikuwa na mimi naogopa.
Bila shaka haukutegemea hiki kilichotokea.
Ndio.
Lakini ulitegemea kufanya vizuri. Ila sio wa kwanza, kwamba utakuwa wa kwanza kitaifa. Maswali ni mengi hapo kote kote. Mama na mtoto. Alikuwa na misingi gani mpaka leo hii kuja kufanikiwa kwenye kufanya vizuri matokeo yake ya kidato cha 4?
Asante. Consolata ni binti anayemjua Mungu. Hana mambo mengi. Mambo yake ni machache na yako kwenye mpangilio. Ana muda wake wa kusoma, muda wa kupumzika, muda wa kurelax. Ni mtoto mwenye maadili. Huwezi kumkuta akiwa na simu kwa muda mrefu au akikaa kwenye TV kwa muda mrefu. Yeah, na ni binti anayependa shule na kwa bahati nzuri pia akapata shule ambayo ni nzuri. Yeah, yeah.
St. Francis. Okay. Hapo nimeanza ku notice kubold vitu. Kukaa na simu kwa muda mrefu, TV kwa muda mrefu, hivyo vinachangia mtu pengine kutofanya vizuri shuleni kwa wanafunzi, eh?
Kwa vijana ndio. Yeah.
Okay. Matokeo yako ya darasa la 7 alikuwaje, Consolata? Ulikuwa wangapi kitaifa?
Sikutokea.
Ukitokea kabisa. Hata kwa 10 bora ukuwepo.
Hapana, sikuwepo.
Bana, lakini ulifanya vizuri.
Ndio.
Palitokea nini hapa mpaka sasa hivi ukafanya vizuri kule haukuwa wa kwanza kwenye darasa la 7?
Labda hapo naweza kusema issue ya kujitambua. Wakati nipo darasa la 7 nilikuwa bado sijajielewa vizuri, yani nilikuwa nipo nipo tu. Kwa hiyo kadiri na miaka ilivyoenda nikaanza kujitambua, kwa hiyo nikawa naongeza juhudi na kujitahidi. Ndio.
Okay. Mwalimu mkuu sijui shule amekupigia?
Wa St. Francis. Ndio.
Akakwambiaje?
Yani kanipa hongera.
Tumeongeongea.
Maisha yamebadilika siku mbili hizi. Consolata kwa vyombo vya habari, hamkutegemea hili.
Hatukutegemea kwa kweli.
Simu zimekuwa nyingi.
Simu zimekuwa nyingi, maswali mengi, lakini kutoka kwa waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, basi.
Sawa sawa. Na mzee naye yupo?
Baba yuko Bukoba kikazi. Alikuwa anataka afanye utaratibu wa kupata ruhusa kuanzia kesho, basi aje kumuona binti yake.
Kwa hiyo maongezi na mzazi unaweza jana alikuwa ni furaha tu.
Yeah. Ni furaha tu, hamna lingine.
Zawadi gani mmempatia mtoto wenu?
Kwa kweli zawadi zipo, lakini zawadi yetu kubwa kabisa kama wazazi ni kuendelea kuwa naye katika kila hatua, kwa kweli, kuendelea kumsimamia na kuendelea kumsapoti. Kwa kweli sisi tutakuwa naye kwa hali na mali ili aweze kufikia ndoto zake. Lakini mambo mengine tutaomba ibada ya shukrani nyumbani, tutakaa tuweze kupata chochote, tukate keki na binti. Yeah.
Misingi ya kuwa karibu na Mungu, sala mara kwa mara imeonekana ni njia sahihi zaidi ya kufanya mafanikio. Tulimsikia mwalimu mkuu wa St Francis, ni mkuu wa shule St Francis, akisema, yule mtaalamu wa masuala ya taaluma akisema kabla kitu chochote sisi tunasali.
Ndio. Yeah.
Ni kweli Consolata?
Ndio. Ni ukweli.
Kwa hiyo hata masomo hayajaanza mnasali, mkimaliza mnasali.
Ndio.
Na utaratibu wa kwenda kwenye nyumba za ibada upo shuleni?
Ndio. Tunaenda kwa mfano kwa kidato cha 4 tunaenda kwenye kuna kama kanisa dogo pale Sheni Chapo. Kuanzia saa 12 mpaka saa 1 tunaenda kusali huko. Kwa madarasa wengine wanasali darasani kwa hilo sali moja, alafu Jumapili mchana asubuhi tunaenda kanisani, alafu na mchana tunapangiwa ratiba madarasa mawili mawili kwenda kusali hapo chapel.
Hebu niambie matokeo yako hayo ni kwamba ulikuwa unasoma somo gani na kwa umepiga A zote na maana, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unasoma masomo gani?
Nanili English kama 10.
Masomo kama ngapi tuseme? Kama 10. Kwa hiyo pia science tunaweza kusema au biashara, mchepuo wa biashara au science?
Science.
Science. Na haya, ndoto yako unasema ni nini?
Ndoto yangu ni kuwa daktari wa watoto wadogo.
Daktari wa watoto wadogo. Kwa nini?
Ningependa kuwa daktari wa watoto wadogo kwa sababu naamini kwamba Mungu ameweka kipaji kwa kila mtoto. Kwa hiyo ningependa kuwasaidia kiafya kuanzia hapo wadogo ili waweze kukua vizuri na waweze kutimiza kile ambacho Mungu ameweza kuweka ndani yao.
Afya inaweza ikasababisha mtu afanye vizuri shuleni.
Kwa kupitia wakiwa na afya njema wataweza kukua vizuri na hivyo.
Ulikuwa unasomaje shuleni wewe?
Nilikuwa nasoma kawaida.
Ah, sio kawaida bana. Ulikuwa unasomaje? Haiwezekani kawaida.
Kwa mfano darasani nilikuwa nasikiliza walimu vizuri. Nilikuwa nasikiliza walimu vizuri. Muda wa kusoma nilikuwa nasoma, yani nilikuwa nasoma. Muda wa kupumzika nilikuwa napumzika. Kwa mfano kwenye likizo kuna muda wa kusoma, kuna muda wa kusaidia kazi nyumbani, kuna muda wa kupumzika tu, kuna muda wa kusali.
Hiyo kupumzika yako vipi? Wewe ulikuwa unasikiliza hata muziki hivi kwa mfano? Kweli?
Ndio.
Unacheza cheza na wenzako? Ah.
Ukweli.
Lakini kwa kiasi, si ndio? Okay. Mama tuambie, naambiwa wewe ni daktari, wewe pia ni doctor.
Ndiyo.
Unafundisha chuo eh?
Nafundisha chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Ah, kile chuo Kivukoni kule.
Yeah, Kivukoni.
Ah? Sasa mtu anasema mama mwenyewe dokta. Mtoto alistahili. Lakini swali jingine, mbona watoto wote wa madokta hawakufanya hivyo?
Ni kweli.
Ehe, ulikuwa na ziada gani kufundisha mwanao wewe, ama ulikuwa unasimamia tu, unaangalia madaftari hayo ni amekwenda shule amerudi, au nawe kulikuwa na kiji session chako hivi unamfundisha?
Sisi kwanza tulijitahidi kumtambua mtoto na karama alizokuwa nazo kama wazazi, alafu tukawa tunamsapoti. Consolata anapenda kusoma vitabu pamoja na yale mambo ya darasani, lakini anapenda kuongeza maarifa kwenye vitabu. Anapenda kuuliza maswali mengine, kama naweza kumuelekeza nilikuwa namuelekeza, na vitu kama hivyo.
Watoto wako wengine wana karma hiyo ya kufanya vizuri.
Wanajitahidi lakini bado wako shule ya msingi.
Consolata anasema yeye shule msingi alikuwa hajielewi hivi. Matokeo yake kwani yalikuwaje? Mazuri kwa kiasi.
Alikuwa hajielewi lakini alikuwa anakuwa wa kwanza darasani.
Kwa hiyo nikipanga long time wanasema. Kwa hiyo hata shule msingi kwenye shule yake yeye ameongoza.
Aliongoza ndio.
Okay. Watu wameshaanza kutisha. Niliona kwenye posti za mitandao ya kijamii. Mwambieni Consolata kwamba watu tushamaliza chuo, shughuli ipo huku mtaani. Mwambieni Consolata chuo kuna masapu, kuna maziro, kuna kudisco na vitu kama hivyo. Hiyo inawatia hofu kwa sababu wanasema matio wengi matokeo yao mwisho wao si mazuri sana kama ilivyokuwa wakati wanamaliza form 4 na form 6 huko.
Seme tu hivi ni kweli wanachongea kina ukweli ndani yake. Kweli Consolata amemaliza hii form 4, ameweza kufanya vizuri, lakini huu ndio mwanzo wa safari yake ndefu. Huu ndio mwanzo wa safari yake ndefu sasa kuanza kusomea taaluma anayoipenda. Kwa hiyo kama akiridhika na haya matokeo ya ambayo tunayashangilia sasa hivi, anaweza asifanye vizuri, lakini namwamini kwamba ataendelea kuwa serious.
Ikibweteka wanasema.
Kwa kweli, kwa hiyo ni kweli anahitaji kuendelea sana kutia bidii, juhudi, maarifa, na Mungu atamsaidia kwa sababu Mungu pia anaangalia wewe umefanya nini, alafu anabariki kwenye kile ambacho wewe unafanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Pale mtaani wakina mama wengine wamekupongeza au wameona wivu ukiwacheki sura zao?
Kwa amenipongeza sana kwa kweli.
Lakini kuna wengine kama kawivu fulani kapo hivi.
Hawezi sasa kuonyesha.
Safi sana hiyo. Hiyo ni kitu kizuri, kitu cha furaha, kitu cha taifa. Yaani imekuwa na historia kubwa sana hiyo katika kuhakikisha familia inakuwa na historia yake.
Kweli.
Nyinyi ni watu wa wapi? Wa hapa hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa tuko kwa asili hapana.
Asili.
Kwa asili si ni watu wa Dodoma. Baba anatoka Kondoa. Ndio maana umesikia Lubuva. Yeah, anatoka Kondoa huko Haubi. Yeah, na mimi natoka Bukoba Karagwe huko. Yeah.
Huko lakini ndo wameheshimisha sasa home. Karagwe hiyo, Kagera hiyo. Huyo Consolata mmemsikia.
Kwa hiyo hapa tuna mchanganyiko wa mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kagera.
Na Kagera. Na hiyo Lubuva watu kuangalia, au mtoto wa jaji. Jaji Damian Lubuva anahusika.
Hapana, ni jina tu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Consolata, hebu niambie mazingira ya shule yakoje? Ni kama hivyo tunavyosikia bwana St. Francis, hakuna shida yoyote kwenye masuala ya usomaji, hakuna changamoto yoyote, hata mbu hamna. Ni kweli? Eh?
Mazingira ya shule ni mazuri, ni tulivu, yani anawezesha kusoma vizuri, yani kwa uelewa. Kuna vitabu vingi vinapatikana pale shuleni. Kwa hiyo yani tunapewa yani nafasi ya tuna vitabu, tunapewa nafasi kwa yani ya kutumia vitabu vyovyote pamoja na walimu, yani walimu wapo, walimu yani wanapatikana kwa mfano muda wa mapumziko, kama hujaelewa unaweza ukawafuata, wanakuelekeza mwenyewe tena vizuri. Kwa hiyo mazingira ni mazuri, ni masafi kwa sababu tena
Na mtoto yote anaweza kaenda kusoma kule ama ni wale ambao wamefanya vizuri sana ili upate nafasi ya kwanza kidato cha kwanza St. Francis?
hiyo sana inategemea na interview ambayo inafanyika pale shuleni. Kwa hiyo wanachaguliwa alafu ndo wanaweza kupata.
Wewe ulipiga interview hiyo ukapita fresh.
Ndio.
Ukafurahi wenyewe. Da, I say. Sawa, tunaye hapa mama Dr. Beatrice, ndio? Beatrice nani?
Ndio. Hali.
Beatrice Hali.
Hali anacheka ya.
Okay. Na mtoto wake Consolata Lubuva.
Yeah.
Okay. Yeye ndio TO Tanzania 1. Na kwenye ile orodha wanawake ni wengi sana.
Yeah.
Ndio mmeamua hivyo. Sasa sisi tutafanyaje wanaume kama wanawake ndio mmeamua hivyo, tutafanyaje? Somo gani ulikuwa unalipenda sana shule?
Physics.
Na umepasua vizuri? Somo gani ambalo marks zake hazikuwa nyingi sana?
Umeshachungulia zile alama ama mama zimekuja tu AA?
Zimekuja A.
Ah, hujajua zile alama. Lakini unavyoangalia hivi 99 hivi 100 zipo za kutosha. 99, 98 zipo za kutosha. Na shule ulikuwa unaongoza wewe? Kwa matokeo ya shule labda ya majaribio yale.
Nilianza kuongoza kuanzia kidato cha tatu mpaka namaliza.
Okay. I say. Safi sana. Wazazi staili ya kusoma sasa imebadilika. Wapo wengine wanasema mtoto wao aende form 5 na 6, mwingine aishie hapo aanze certificate. Huyu ana ndoto za kuwa daktari, tamruhusu aanze apige kwanza advance ama anakatiza anaenda zake huko kwenye udaktari kuanzia certificate?
Asante. Mimi nafikiri zote ni njia za kufikia lengo. Kama anapata form 5 nzuri, anaweza kwenda form 5. Kama anapata chuo kizuri cha kuanza moja kwa moja kusomea fani yake, pia anaweza kuanza. Ndio maana hizo njia zote zipo ya. Yeah.
Aha, okay. Kwa hiyo bado hapo ni mapema sana kusema hivyo.
Ni mapema sana, lakini njia zote ni sahihi, lakini sema akichagua njia ile ya kwanza na certificate itakuwa ndefu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wewe ni mwalimu na uzoefu wa wanafunzi, tena unafundisha wanafunzi wa vyuo vikuu.
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana kwa mtu kufanikiwa kufanya vizuri shuleni ama chuoni endapo wakiwa na mazingira magumu ya elimu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ngumu.
Yeah, ni ngumu kufanya vizuri kwa sababu inabidi kuwa na mazingira rafiki. Inabidi kuwa na mazingira rafiki ya kusapoti kutimiza ndoto yako. Lakini hata ukiwa na mazingira rafiki unahitajika kuweka jitihada. Na kama kuna mazingira ya changamoto utahitaji kuweka jitihada zaidi. Yani kuna sehemu tu ambako lazima ujitolee. Lazima ujitolee na lazima usikate tamaa kwa sababu pia mafanikio hayaji siku moja. Ya, hata mafanikio ya Konso tunayoyaongelea ni mchakato wa muda mrefu. Ni mchakato wa muda mrefu. Umechangiwa na watu wengi na mambo mengi.
Jana kuna star mmoja alisema alimpongeza mwanaye amefaulu.
Yeah.
Mastaa wengi watoto wao wanafanya vizuri, wengine japo wengine changamoto hiyo. Akasema mwanangu, hongera sana, umefurahisha nini, na nilikwambia kwamba ukimaliza form 4 nitakuruhusu utumie Instagram. Consolata ana Instagram au hana? Mtamruhusu au mruhusu? Mitandao ya kijamii hiyo.
Ngoja ajibu mwenyewe.
Consolata, vipi? Ulikuwa na hamu hiyo? Maana kumbe kuna wanafunzi walikuwa na hamu hiyo, wakakamua vizuri, wakafurahisha wazazi wao, sasa wanaruhusiwa kwenda kwenye Instagram. Wewe ulikuwa na hamu hiyo ama wewe ulikuwa kwenye mitandao ya kijamii zamani?
Akaunti ya Instagram nilikuwa nayo ila sikuwa napatikana kwa nini hata haifahamiki.
Aha. Kwa hiyo kumbe mitandao ya kijamii si shida, inategemea jinsi gani unavyoitumia. Lakini inaharibu pia.
Inaweza ikaharibu kama wewe mwenyewe yani utaruhusu uharibikiwe. Yani kwa mfano ukawa very much addicted. Inatakiwa kila kitu kiweze kuwa na kiasi, na kwa hiyo yani ukijitambua naamini kwamba yani utaweza ku balance na kuelewa unachokifanya.
Uwekezaji wenu umelipa, unaweza kusema hivyo wazazi.
Kwa kweli uwekezaji wetu umelipa, sio sisi na hata na uwekezaji wa shule na watu wengine. Na tulikuwa na matumaini pia. Nafikiri zile expectations zilizokuwa nazo pia zilikuwa zinamtia morali, kwa sababu alikuwa anajua nyumbani wanani expect nitafanya vizuri. Yeah.
Pametumika gharama gani mpaka mtoto kuja kufanya vizuri kwa form 4? Tuanzie hapo hapo maisha ya sekondari, tuachane na huko shule ya msingi. Kwanza alisomea wapi shule ya msingi?
Amesoma St. Claret ipo Kimara.
Ni santi santi tu jamani. Hakuna hata kayumba moja hivi.
Kayumba alisoma mama yake.
Na mama naye shule alikuwa kipanga ama ndio hivyo hivyo?
Nilikuwa najitahidi.
Maanake jana niliona post moja akasema jamani, wale wenzangu na mimi sina mbele sina nyuma, tujuane. Wewe ulikuwa unajitahidi.
Nilikuwa najitahidi.
Mungu akabariki.
Mungu akabariki.
Ukasema mtoto wangu hatasoma shule zenye mazingira magumu. Uliweka nia hiyo.
Yeah.
Lakini unaona sasa hivi pana jitihada za kurekebisha hizo shule za Kayumba na vitu vingine, hata shule za kata.
Yeah.
Tumeshuhudia serikali ikitoa mabilioni ya fedha kuwekeza katika madarasa. Hii itasaidia kidogo kunyanyua hali ya elimu kwenye shule hizo, eh?
Ni kweli, ni kweli. Uwekezaji katika kuboresha mazingira ya mwanafunzi ni muhimu. Ikiwezekana vitu vingi vinavyopatikana kwenye hizi shule kama hii St. Francis, St. nini, vikiweza kupatikana hata kwenye shule zetu, watoto watafanya vizuri.
Kuanzia form 1 mpaka form 4 swali langu lipo pale pale. Mmetoa mashilingi ngapi maada manini nini mkipiga mahesabu hivi?
Yani roughly itakuwa kati ya milioni 12 mpaka 15.
Kwa hiyo kwa mwaka si chini ya milioni 3 hapa inakatika.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia ni tunaweza kusema ni kawaida, tumeshuhudia watu kwa mwaka shule milioni 70 sijui nini, tukiangalia hizo kwa mitandao tunasema kumbe mambo yenyewe ndo haya.
Yeah.
Si mchezo. Haya kwenye unajifanya kama yani wewe Consolata ni kama Messi fulani hivi. Kawaida kawaida. Unasikiliza mziki wewe? Mziki gani unasikiliza?
Zozote za dini, za hizi za kawaida.
Wewe sana sana za dini wewe. Za kawaida wana mziki gani unawajua wewe?
Inategemea na nyimbo ambayo sasa inanili imehiti wakati huo.
Kwa hiyo pia unajua hit song. Bana kweli ya mambo ni kawaida jamani, msimchukulie poa. Unawajua hao mastaa nini wanaopiga ngoma kali? Ngoma gani unazisikiliza?
Yaani wasanii wote wa ndani wa nje, yaani nawasikiliza.
Wa ndani kama nani?
Wa ndani tuanze nani? Nandy, Diamond, Harmonize.
Nandy. Kumbe uko vyema.
Niko vizuri.
Jamani, watu wa relax. Msikomae sana. Consolata anasema kawaida tu, yani Messi fulani sijui Ronaldo, mambo yanaenda tu. I say, unamwambiaje mzazi kwa mtoto ambaye amefanya vibaya, ni wa mwisho tuseme, ni ngumu kuwafahamu hao, lakini yupo, unamwambiaje mzazi?
Asante. Mimi ninachoweza kusema kwa kweli, watoto wana karama tofauti tofauti. Kwa hiyo kinachofaa ni kukaa chini kumsoma mtoto tena kwamba huyu mtoto anaweza katika fani ipi, kama alikuwa na jitihada. Lakini kama ilikuwa ni matatizo ya kimaadili, kwa sababu pia mtu anaweza asifanye vizuri kwa matatizo ya kimaadili, basi ni kukaa tena chini na kujaribu kutengeneza pale ambako palikuwa hapajakaa vizuri. Mimi ninachoamini kila mtoto anaweza kufanya vizuri katika eneo fulani. Kwa hiyo aidha hatujampeleka eneo sahihi, au kama tulimpeleka eneo sahihi hakuweka jitihada ya kutosha na kupata ule usimamizi wa kutosha, na hilo tatizo la kujielewa kama alilokuwa anazungumzia hapa Consolata. Yeah.
Na nyinyi mnakaa huko Salasala hivi?
Ndio.
Unajua mwaka jana yule mtoto pia ametoka mitaa hiyo hiyo Salasala Goba hiyo. Po, unamjua Tio mwaka jana, mwaka juzi? Ametoka mitaa hiyo. Kwa hiyo kile kipande kile ni cha kuhamia kile.
Karibu.
Bwana, kile kipande ni balaa kusema kweli. Maana yule Po vile vile alitoka kule. Shukrani sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Na mtoto aweze kufanya vyema zaidi, mambo yake yawe mazuri. Bila shaka patakuwa na uangalizi zaidi kutoka hapo kwenda mbele hadi kwenda chuo huko.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtakuwa mnamfuatilia mara kwa mara.
Yeah.
Katika makuzi yake kula sana viboko huyo, eh? Ameshachapwa sana.
Amechapwa alivyokuwa mdogo kwa sababu alikuwa hapendi kula.
Kwa sababu ulikuwa hupendi kula. Wewe ulikuwa unapenda kusoma tu. Alikuwa hapendi kula. Ni mtoto wa aina gani yani ukilinganisha na watoto wengine?
Consolata ni mpole, alafu ni mtu wa utaratibu.
Mpole sana.
Ni mtu wa utaratibu yani. Nafikiri na ule utaratibu kuwa na ratiba ni kipi kiwe kipi imemsaidia, lakini pia ni mtu ambaye yuko makini.
Ni ngumu sana kwa mtoto kuanza kujua ratiba kipi kiwe kipi.
Yeah.
Inategemea na familia mnavyowatunza watoto, eh?
Ni kweli, yeah. Yeah.
Mmeleta chachu ya wadogo zake wengine kuja kufanya vizuri kumpita dada.
Jana usiku mlivyokula hivi kwenye meza, dogo akasema dada utanikoma baadaye.
Watajitahidi, bado wadogo, lakini na wenyewe wakifikia umri wa kujitambua nafikiri watapenda kufanya vizuri kama dada yao. Yeah.
Ups and down katika malezi ya watoto, umeshawahi kukata tamaa?
Hapana, mimi sio mwepesi sana kukata tamaa. Yeah, sio mwepesi sana kukata tamaa. Yaani ninaamini kwamba yani ukiwa na moyo, ukiwa na upendo, ukiwa na determination, unaweza kabisa kumsaidia mtoto. Yeah.
Chuo unafundisha nini? Niliona mtu akisema mwalimu wangu, lecturer wangu huyo, unafundisha masomo gani? Kozi gani?
Nafundisha somo la historia.
Alafu somo la historia lilikuwa na matokeo gani mwaka huu? Si mazuri sana wastani wake.
Yeah, sio mazuri. Yeah.
Sasa mmeona kazi mnayo hapa.
Kwa kweli kazi tunayo.
Kwa sababu ni lazima kuwe na historia, yani watu ndio wapasue zaidi. Watu wamepiga chemistry sijui inaambiwa Chemistry na Kiswahili ndio wamepasua sana.
Yeah.
Uraia sijui historia imekuwa si vyema sana.
Yeah.
Wewe chuo ni lecturer wa aina gani? Piga sana watu masia, makarai.
Kila mwanafunzi anapata anachostahili.
Kila mwanafunzi anapata anachostahili.
Yeah.
Ogopa sana hawa lecturer hawa. Wanafunzi anapata anachostahili. Ogopa sana.
Lakini pia tunatoa ushauri kwamba unaweza ukafanya vizuri hapa, ulitakiwa ufanye hivi, ufanye hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa leo story leo ni za furaha furaha tu humu ndani. Kwa hiyo nafikiri hii italeta hamasa hata kwa watu wengine waweze kufanya vizuri. Huyu anaitwa Konso. Sasa Konso tutaendelea kumfuatilia huyu mpaka mwisho tuone, sio kama tumekupoteza na umeshakuja kwa vyombo vya habari wewe. Baadaye tunaangalia chuo imekuwaje. Kwanza tunaanzia form 6 kama ukienda form 6 pale. Kwa hiyo hiyo ikupe hiyo kwamba watu wanakufuatilia, lakini isikupe pressure.
Yeah.
Wewe njia zako ni zile zile tu kawaida. Kuna kadi fulani hapa, hebu zifungueni tumalize mambo. Konso, hebu zivute hizi. Sasa leo ndo tutajua mama na mtoto, kila mtu na mawazo yake yakoje. Kila mtu ana swali lake huko.
Bana.
Anze nani? Anze mtoto.
Anze mama.
Mama anza. Mama, swali lako linasemaje?
What the most useless talent that you have?
Kipaji gani ukitumii mama? Unacho lakini unakichukulia poa.
Kipaji ambacho niweza kipo kweli ambacho sikitumii.
Mbona Consolata amehema hivi? Kuna nini huko?
Swali lake labda itakuwa gumu zaidi ya la kwangu.
Kipaji chako ni kipi ambacho ukitumii mama?
Labda kwenye mambo ya michezo.
Wewe ni vipi, mpira ama kukimbia riadha?
Kukimbia, nilivyokuwa shule ya msingi nilikuwa napenda mambo ya kukimbia. Lakini yani baadaye niona tu nimepotea potea kwenye mambo ya michezo sipo.
Okay. Na Consolata linasemaje swali lako?
Yeah.
Okay. If it happens, you have to write a book. Which title would you give it? Why?
Yeah, kama ikitokea uandike kitabu utaipia title gani pale na kwa nini hivyo?
Swali zuri.
Tena afadhali kadi hiyo umechagua mwenye, hilo swali lilikuwa linakulenga kabisa. Ikitokea uandike kitabu utakipa jina gani? Kwa nini?
Nitaandika
Nini kawaida? Au?
hapana. The title ningeandika, ngoja tu niseme mawazo yangu.
Yes.
Aya. The Me I See, nikimaanisha kwamba yani nimechagua hiyo title The Me I See nikimaanisha kwamba yani ni kitu gani ambacho nimekiona ndani yangu mwenyewe na ambacho nitaendelea kukikuza na yani najionaje hapo mbele.
Nimekuelewa. Kama unafuatilia muziki ndio nikakumbuka ule wimbo wa Joh Makini, I See Me. So ataandika kitabu The Me I See, jinsi ambavyo ninavyoona na utakavyotekeleza. Hongera sana. Una ndoto hizo za kuwa mwandishi baadaye? Za uandishi wa vitabu. Maana unajua daktari sio mwandishi wa habari, yani wa vitabu.
Ndio.
Kidogo hivi.
Na ameshajiunga kwenye grupu la waandishi.
Okay. Safi sana. Wape shara pale shuleni kwako pale. Mwalimu nani kwanza hivyo? Namshukuru sana.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mwalimu mkuu wa shule Sister Vina.
Okay. Ila ndio ule kama muhindi fulani hivi.
Sister Vina basi.
Aha.
Hapo hapo ningependa kushukuru academic mistress Sister Sunita.
Okay.
Mwalimu wangu, mwalimu mkuu wa shule primary nilipotoka, Sister Anto.
Okay.
Waya, walimu ngoja tu niwataje wote bana.
Yes. Wataje.
Aya, tukianzia Sir Reginald Chiwangu, Madam Kimani, Madam Neema Kimani, Madam Elina, Sir Sabure, Sir Steady Mbaza, Sir Leonard, Sir
Shule hiyo ni ya wanawake. Lakini mbona nasikia saa tu?
wapo vizuri.
Wako vizuri. Okay, sawa sawa. Na wengineo basi tuseme hivi.
Na wengineo.
Kulikuwa na mwanafunzi ulikuwa unamhofia sana angefanya vizuri kukupita wewe?
Hapana.
Hapana. Unatamani uende hivi shule mapema hivi kule ukapate hagi fulani.
Ndio. Ndio.
Basi mama, shukrani sana. Sisi tunashukuru. Na kila la heri Consolata kwenye mishi zako.
Asante.
Asante.
Asanteni sana.
Yes, uendelee na moyo huo huo na Mungu hivyo hivyo akubariki zaidi.
Amen.
Sawa sawa. Basi mwalimu, sisi tunashukuru.
Asante sana ya.
Dokta, maana lazima tupige dokta hiyo. Haya, kila la heri jamani.
Asante, asante.
Sawa.
Uprise music, baby.
Sawa, shukrani.
Eh.
Na mimi naweza nikapata mtoto mwenye akili hivi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.